Kila mwombaji nia, lengo, shauku yake kwa Mungu anapoenda kuomba ni ili ajibiwe maombi. Na unapoomba maombi hayajibiwi, kimsingi kuna namna unaanza kukosa nguvu ya kwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu ndani kuna ile shauku ya kuona ukimwomba Mungu akujibu. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema nimekata tamaa, nimeomba, ni kwa sababu hakuona nini? Majibu. Na si kusudi na mpango wa Mungu kwamba tunapoomba tusijibiwe. Ndio maana kwenye Mathayo 7 anasema 7:7, kila ombaye hupewa na atafutaye huona. Kumbe lengo la Mungu tunapoomba tujibiwe, tupewe haja za ndani ya moyo, tujibiwe ya maombi tunaomwomba Bwana. Sasa wengi wanaomba hawajibiwi. Katika wengi wanaoomba, wengi hawajibiwi, ni wachache kwa asilimia ndogo sana. Leo utaelewa, muda mfupi napoenda kufundisha sasa hivi utaelewa na utaanza kuomba katika msingi wa kujibiwa, na Mungu atajibu maombi yako. Ukisoma Mathayo 7:7, Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni Mathayo 7:a, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Angalia mstari wa 8, kwa maana kila ombaye hupokea, na atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Kwa kumbe lengo la Mungu tunapoomba tupewe. Kama hatupewi kuna shida, ndio nataka leo tuiondoe. Tuiondoe ili unapopokea haja ndani ya moyo wako, na kuanzia leo utakapoomba, baada ya kujua vizuri somo hili, utajibiwa haja ya ndani ya moyo wako. Anaendelea, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Sikiliza basi, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwa kumbe tunapoomba lengo la Mungu atupe nini? Mema. Pokea nafsi ya mema leo. Pokea nafsi ya mema katika jina la Yesu Kristo. Unajua, unapotafuta kitu kwa muda mrefu usikipate, narudia, moyo unavunjika, unakata tamaa. Lakini ukitafuta kitu, ukakitafuta hicho kitu ukakipata, unasikia kutiwa nguvu na unasikia kusonga mbele. Kilichosababisha Daudi amshinde Goliath, au niseme kilichosababisha Daudi aende mbele ya mfalme, aende kwa mfalme na amhakikishie mfalme kwamba yeye ana uwezo kumpiga Goliath na kumuua, ni shuhuda. Unapoomba ukajibiwa, ule ni ushuhuda. Kumbuka Sauli ana jeshi, ana makomando, ana intelijensia, wamemweleza kila kitu, wamesurvey, wanaelewa kila kitu, ana taarifa zote namna alivyo na nguvu upande wa Goliath, na alivyopigana vita nyingi akashinda. Daudi ameingia mbele ya mfalme, na usifikiri Daudi alikuwa hajui, alikuwa anajua, kwa sababu kuna wakati alienda kuwapelekea chakula kaka zake jeshini. Alikuwa kaka zake walikuwa jeshini. Sasa neno anasema ghafla akatokea yule Goliath, likaanza kusema mimi hapa wote hakuna anaweza kupigana na mimi hapa. Sio kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua kwamba ni jamaa lina nguvu, ni jamaa linapigana, ni jamaa ni komando haswa, na limepigana vita vingi na Wafilisti ndio wanalitegemea. Kwenye majeshi kuna watu ambao ni wabobezi, akipelekwa kwenye mission yeyote lazima ifanikishe na ende vizuri. Kwa alikuwa ni mtu ambaye amefanya mission nyingi za ile nchi na ameisaidia. Lakini Daudi alikuwa na ushuhuda wa Mungu anayemwabudu, kwa maana alielewa nguvu ya Mungu na utendaji wake, na ndio maana aliposimama mbele ya mfalme hakuogopa. Nilikuwa nazungumza nini? Unapofanya jambo, unapoomba ukajibiwa, unapata nguvu ya kwenda mbele zaidi. La hujibiwi, kuna namna unaanza kupoteza confidence.
Kwa aliposimama mbele ya mfalme, sasa alikuwa anajua nguvu alionayo, yale mafuta aliyopakwa na Samuel. Akasema, mfalme, mimi kijana wako, asizimie mtu yeyote. Mimi leo naenda kupigana na huyu Mfilisti na nitamuua. Na sisi leo tutaomba, tutapigana na Mfilisti yeyote kwa njia ya maombi, tutamwangusha kwenye ibada hii. Mfilisti yeyote alikuwa anatisha maisha yako. Inawezekana Mfilisti ni magonjwa. Kuna Mfilisti anakutisha, hulali, hupati usingizi. Mimi nakwambia nisikilize vizuri, leo kwa mafuta Mungu alionipaka na kwa mafuta aliyoachilia kwenye ibada leo, Mfilisti yeyote Mungu wa majeshi leo angusha. Hata kama Mfilisti anaitwa kufeli figo, anaanguka leo. Nisikie amina kubwa. Nisikie nyingine amina kubwa katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwamba leo Mfilisti anaanguka. Maombi ni jeshi la ajabu. Maombi ni silaha ya ajabu. Ikitumwa mahali huwa haifeli. Kuna mahali ulikuwa unatuma maombi ulikuwa uelewi. Leo nitakufundisha utaelewa vizuri. Ukipeleka hiyo silaha inaitwa maombi, hilo jeshi linaitwa maombi, litaangamiza, litaharibu ufalme wote waliokuwa wanakuletea utabishaji, na utaibuka ukiwa umeshinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tumeona wakamilifu kwamba kumbe nia ya Mungu lengo lake ni ili tunapoomba tufanye nini? Tujibiwe. Sasa kwa nini hatujibiwi? Ndio nakupa jibu leo. Kwa nini ulikuwa unaomba maombi hajibiwi? Ndio nakupa nini? Jibu. Kaa stand by, yani kaa wa kula sasa hivi. Hii ni saa ya kula. Unajua saa ya neno ni saa ya uponyaji. Saa ya neno ni saa ya neema, saa ya kupata kibali. Ikifika ibada inaitwa neno, ni saa ya kupokea haja ya ndani ya moyo wako. Ni saa ya mashangilio. Anasema hulituma neno lake huwaponya na huwatoa kwenye maangamizo yao. Kwa neno leo linakuponya, linakuweka juu. Sasa angalia kidogo kwanza kabla hatujasogea mbele, ni kuonyesha wenzetu waliomba wakajibiwa. Na tunasomaga, si ndio? Sema yaliyoandikwa yaliandikwa yawe msingi na mfano wetu sisi tunaoishi majira hii na wengine. Kuna wengine walifanya vizuri, yanatupa akili. Hawa kwa nini walifanya vizuri? Daudi ilikuwa kuweje akamuua Goliath? Yanatusaidia, si ndio? Na kama hao walifeli, kwa nini walifeli? Ili sisi tusifanye nini? Tusifeli. Ndio maana ya neno. Ijapo sisi hatuishi katika yaliyoandikwa, sisi tunaishi katika yaliyofunuliwa, ufunuo. Wakorinto wa pili anasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala hayakuingia kwenye moyo wa mwanadamu, Mungu aliwaandalia wampendao. Aliwaandalia wampendao peke yake. Wanafunzi walimfuata Yesu kwa habari ya mifano aliyokuwa anatoa. Akasema, sikilizeni, mambo haya ni kwa ajili ya ufalme. Kuna vitu vingine haviwahusu walioko nje, ni vyetu sisi wana ufalme. Wewe unafikiri sisi tunajua kila kitu kwenye nchi? Kuna vitu vingine vya ndani sio lazima tuvijue kwa sababu ya aina ya majukumu yake. Kwa hata mambo mengine sio lazima wengine wajue, ni yetu sisi, tuliandaliwa sisi. Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Nyimbo za kumsifu nani? Hizi nyimbo zingine hizo zinaitwa kuburudisha nafsi ya ule. Zile zinaburudisha nafsi za watu. Sisi hatuimbi nyimbo za kuburudisha nafsi yako au yangu. Tunaimba nyimbo za kumsifu nani? Mungu. Ambazo hizo tukiimba lazima Mungu ashuke katikati yetu. Tukiimba lazima magonjwa yaondoke. Yaani hizo tukiimba Mungu lazima ashuke atembee na tuhudumie na alete majawabu. Hizo ndo wanakujaga malaika watekao nyara, ambao Mungu asaweka kusifu. Alipoanza kusifu, sasa alipoanza kusifu na kumwimbia Bwana, Mungu akawaleta waviziao. Kuanzia leo nitaimba nyimbo za kukusifu wewe ili ushuke unihudumie. Bwana kuhudumie leo. Bwana Mungu akuhudumie leo. Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Yesu Kristo akuhudumie milele na milele. Walikuwa wakimwimbia nyimbo za kumsifu nani? Kumsifu Bwana. Tunaendelea. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko la nchi, Hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Sema amina. Hao ndio maombi yenye majibu. Tetemeko likatokea. Uhalisia sio ndoto, sio maono, live. Ukiona hapa kimeandikwa kikuwa live majira zile, ila majira hizi Mungu amekileta rohoni. Unajua kwa nini Mungu aliamua kubadilisha utendaji? Ili adui asijue. Ndio maana hata neno ni ufunuo, ili asijue. Umeelewa hiyo siri? Kwa hata anayokufundisha mimi haya ni yaliyofunuliwa, sio yaliyoandikwa. Hapa tunasoma ili uelewe, kwa sababu tunatofautiana level ya ufahamu. Sasa hawa walimuomba Mungu, neno linasema Mungu akafanya nini? Akasikia, akawatoa kwenye gereza. Ila watu jamani, wana mioyo migumu. Wewe fikiria mpaka watu kutolewa kwenye gereza, bado tena waliwapeleka mahakamani. Yaani binadamu ana moyo mgumu. Wewe fikiria hata waliomua Yesu. Yesu anauliza, mnamtafuta nani? Yesu Kristo wa Nazareti. Jamaa ti. Nataka nikuonyeshe nini hapo hapo tujifunze kitu. Moyo mbaya ukimwingia mtu, hata angeona miujiza ya Mungu habadiliki. Ndio maana Yesu akasema, jilindeni na wanadamu, jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Kuna mahali uhitaji kuomba tena, unahitaji kujilinda. Vingine unahitaji kufanya nini? Kujilinda. Na kujilinda ni akili. Kuna mahali upo unaona kabisa hapa mwelekeo wa maisha haupo, hapa napoteza muda. Uhitaji kusema ni muombe Mungu anionyeshe. Danieli 10 na ule mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa ina maana siku ile ile alipoomba Mungu alifanya nini? Alijibu maombi. Somo letu, maombi yanayojibiwa ni yapi? Huyu aliomba, malaika anasema siku ile ile ulipotia moyo wako ukajinyenyekesha kumwomba Bwana, ndio siku ile ile niliyofanya nini? Ulisikiwa. Tunataka tuombe maombi Mungu anayejibu, anayoyasikia. Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 5. 12:5 anasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa ikamwomba Mungu kwa juhudi na kwa ajili yake. Kamati hilo neno, kwa juhudi na kwa ajili yake. Juhudi, hebu sema juhudi. Sasa kanisa lilimwomba Mungu kwa nini? Na hii majira ilikuwa mbaya, kati ya historia mbaya ya kanisa ilikuwa ni hii. Iliwahi kutokea huko nyuma before hawa, lakini hii ilikuwa mbaya sana, kwa sababu Herode alianza kukamata mitume akamuua Yakobo. Umenielewa? Akamchukua na Filipo akamuua. Wakaona sasa hapa tutapoteza mitume. Akamkamata na Petro akamweka gerezani, akisubiri sikukuu ishe wamkate kichwa. Kwa akiwa anasubiria sikukuu ishe wamkate kichwa, kanisa ndipo likamwomba Mungu kwa juhudi, likaona hapa tunapoteza mitume. Kumbe inawezekana hujiwekeza nguvu tu. Ukiamua kabisa kuwekeza ile nguvu ya kizazi cha nne, zile tu tunaitaga power hapa yetu. Kanisa lipomwomba Mungu kwa juhudi, neno nasema hivi, sikiliza kilichotokea. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni. Akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuata. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Nguvu ya maombi live, uhalisia. Malaika akashuka gerezani, pa pa pa, amka, hustahili kukaa hapa. Wewe hustahili kukaa gerezani, huna haki ya kukaa hapa. Na mimi nakutamkia leo tunapoenda kuomba, huna haki ya kukaa gereza lolote walilokufungia. Lazima likuachie, lazima. Huna haki. Akamwambia ondoka, huna haki kukaa hapa. Jamaa ametoka lindo la kwanza, lindo la pili, lindo la tatu, lindo la nne, akafikiri anaota ndoto. Kweli ni uhalisia, Mungu amemtuma malaika wake.
Hao malaika wako mpaka leo. Changamoto hatujawa committed kwenye mambo ya ufalme wa Mungu. Kanisa aliyeokoka ana akili ya ufalme. Anasema ninyi ni uzao wa kikuhani, uzao wa kikuhani, uzao wa kifalme. Hebu sema uzao wa kifalme. Uzao wa kifalme unalala mpaka saa 6. Unalala tu. Ufalme gani wa namna hiyo? Mfalme lazima uamke mapema, upange majukumu, safu, weka nini. Ndio maana Mungu amesema kwenye Hosea 4, watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Na anasema kwa kuwa umekataa maarifa na mimi nitakukataa. Sasa Mungu hayuko tayari aibike, hawezi kwenda na mbumbumbu. Mungu hawezi kwenda na mbumbumbu. Akiona anakufundisha utake ufune, anakuacha. Wewe ulize wanaogelea wala kikupiga kampani, wewe twende twende, umeuelewi. Anakupiga hivi ene ishia zako. Wewe mimi nakusaidia uelewe. Waulize wanaokoaga watu ziwani kula. Kipiga hivi tap tap, si wanashika kiga mkono. Sasa anambia shika hivi, wewe uelewi. Shika hivi, anaona utamzamisha naye anaondoka zake. Uishie zako na maisha yako. Kwa lazima kubali maarifa, na maarifa yanafundishwa. Maarifa sio ndoto kwamba niliota ndoto usiku wa manane Bwana kaniambia nimekupa maarifa. Maarifa lazima ukae darasani. Lazima utofautishe kitu kinaitwa ufahamu na maarifa. Maarifa unajifunza kwa alionayo. Unapoona mwalimu anafundisha watoto, ile inaitwa maarifa. Unapoona injinia anajenga barabara, yale maarifa. Ule sio ufahamu, ni maarifa. Alikaa darasani akajifunza. Sisi, hebu sema sisi, sema mimi. Kwanza tumependelewa jamani, kuokoka. Acha hivi, nani angenu? Unajua huwezi kununua wokovu kwa pesa yote. Dola haiwezi kununua wokovu. Paundi ya Uingereza haiwezi kununua wokovu. Euro ile ya Umoja wa Ulaya haiwezi kufanya nini? Dhahabu zote, kusanya dhahabu zote duniani, madini aina zote, hayawezi kufikia kununua nini? Wokovu. Kwa sababu wokovu ni kito cha thamani. Ukiona umeokoka, umependelewa. Yaani wewe ni wa kipekee. Unataka ushukuru Mungu, ujivunie, ulinge. Eti wewe wokovu unaona kama mna kitu. Wokovu. Wokovu. Neno nasema mmeokolewa, mmekombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika, bali kwa damu ya thamani isiyo na ila wala wa. Nikasema udaktari unasomea, si unajua ni maarifa yale. Paka usomee udaktari upate mpaka leseni, sio kazi ndogo, ni shughuli. Lakini wewe tunatoa pepo kwa sekunde limeshatoka. Unafikiri kama ni akili hiyo darasani ungeilipia shilingi ngapi? Tuongee sasa, mimi nikufungua akili yako usikae hivi hivi tu. Kama ndio unaenda kusomea hiyo, unadhani ungelipa ada kiasi gani? Namwombea mtu mwenye uvimbe, uvimbe kabisa unaondoka, amepimwa hana, amepimwa kabisa uvimbe mkubwa. Namwombea hapo uvimbe Yaani hayo maarifa ingekuwa yanasomewa, unadhani ingekuwa shilingi ngapi ada yake? Mtu amepimwa hazai, hana tumbo la kuzaa watoto kabisa. Unamwombea hapa kwa akili ya Mungu na hayo mafuta, unarejesha hiyo nguvu, unatengeneza upya tumbo, uumbaji wa kuzaa. Umenielewa? Na anazaa. Hayo maarifa yangekuwa yanasomewa. Ndio hii leo wanasema duniani kuna baadhi ya mambo ukiyasomea unatajirika. Ndio unasikia mwingine anasema mimi ngoja nikasomee mambo ya kutibu watu ubongo, kwa sababu wataalamu ni wachache. Kwa hiyo wokovu ni kitu cha thamani. Usije kanisani umekaa kinyonge nyonge. Nena za wanyonge hawaingii mbinguni. Mimi nilishakubalianaga miaka mingi sana ile neno na wanyonge wanyonge. Sababu nilisoma nikaona Mungu anasema wanyonge hawaingii wapi? Sasa wewe endelea kujiita mimi mnyonge. Ndio unaona ni fahari, unajua ndio utakatifu. Mwisho sio mwisho. Kwa hiyo mitume waliomba. Wakaona hapa tunapoteza sasa mitume, nani atatuhudumia? Walipoomba Mungu alisikia kusikia, aliwajibu hakuwajibu, akamtuma malaika na Petro akatoka gerezani. Mwingine unamjua anaitwa Elia Mtishbi, aliomba na akafunga mvua. Huyu naye alikuwa kiboko. Tena yeye alisema kwa neno langu mvua haitanyesha. Sio kwa neno la Mungu, kwa neno. Na ndio mafuta sisi tunafanya nayo kazi. Ngoja nikuonyeshe. Wafalme wa Kwanza 17:1.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akawaambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, mama mbele zake hakutakuwa na umande mvua miaka hii kwa neno la Mungu. Jamaa, sio mchezo, sio kwa neno la Mungu. Na ndio nabii peke yake ana mafuta anaitwa neno langu. Wewe fuatilia katika manabii, sifa zote za manabii, nabii mwenye neno lake na neno la Mungu ni Eliya peke yake. Ana neno lake na ana neno la Mungu. Hapa akasema mvua haitanyesha kwa neno. Ndio mafuta sisi tunaoperate nayo sasa hivi. Yanaitwa mafuta ya roho ya Eliya, kizazi cha kila majira. Mungu alifanya kazi katika vizazi, katika majira. Sisi hatusemi Eliya huyu Mtishbi. Umenielewa? Eliya kizazi cha ngapi? Cha ambao Yesu alisema yapasa Eliya aje kwenye Mathayo 17 pale 11, akasema yapasa Eliya aje na atakapokuja atatengeneza yote. Akapiga tena kwenye Marko pale 9:6, yapasa Eliya aje na atakapokuja atarejeza yote. Ukija kwenye Malaki kule 4 anasema saa siku inakuja iliyokuwa ya kuogofya ambayo itaipelekeni nabii Eliya ile irejeshe mioyo ya watoto kwa baba, ibada, kurejesha ibada. Na kwenye Malaki 3 anasema ni nani atakayesimama wakati nitamtuma mjumbe wangu ambaye atakuwa mwepesi kwa wachawi. Ndio maana kuta hii madhabahu ina nguvu sana ya kuangusha ufalme wa adui, kwa sababu purpose imekuja kwa ajili ya kumtengenezea Mungu kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa sababu kuna vitu vilitangulia vibaya, ili kuvibomoa, kuviharibu, Mungu apate madhabahu, apate ibada. Kusudi au lengo la Mungu tunapoomba ni ili tujibiwe. Tumesoma Luka 7:7 na utaongezea na Luka 11:11. Maana ni upi kwenu aliye baba ambaye mwana wake akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kwa Mungu ni mpaji. Maombi yanayojibiwa sasa ni yapi? Au ili maombi yako yajibiwe sasa basi, yafuatayo ni muhimu ili maombi yako yajibiwe. Eneo la kwanza, moyo wako, nafsi yako na roho yako, au mahali pa moyo wako. Andika hivi hivyo, nitakufafanulia. Mahali pa moyo wako, mahali pa nafsi yako, mahali pa roho yako na mahali pa viungo vyako wanaita mwili. Kwa mfano, kabla hujaomba lazima ujiulize swali, unaona nini kabla hujaomba? Unaona nini kabla hujaomba? Yaani, je, nikiomba hili jambo hapa, sio rohoni, akili yako kabisa, je, hili jambo nikienda kuomba ni kweli Mungu atajibu? Kuna mwingine anaenda kwenye maombi hajaona. So unaona kuta mwingine anaomba, sasa hili kweli naweza kujibiwa hili kweli? Huyu akienda kwenye maombi hawezi kujibiwa kwa sababu tayari huku unaona nini? Yaani hilo jambo unaotaka kuliombea hapa kwenye akili yako, ufahamu wako, kweli unaona Mungu atalijibu? Pointi ya kwanza hiyo muhimu sana, ndio nafsi hiyo. Ukienda kwenye maombi na unachotaka ukiombee hujaona, hujaamini, una mashaka kwamba Mungu atajibu, usiende, utapoteza muda tu. Hata kama unafunga, we acha, nenda kale tu, unatesa mwili na njaa, utaota vidonda vya tumbo bure. Sasa matokeo yake nini? Ukienda na moyo huo na akili hiyo, ndilo mtu nakuta uko kwenye maombi bado unasema hili jambo kweli Mungu atajibu kweli hili? Hujaona, unaanza kupingana huko kwenye maombi. Moyo mwingine unasema hili vigumu hili, ili ngoja nimuone fulani ili anaweza kunisaidia. Kwanza lazima ufanye nini? Uone. Hiyo point naomba iandike. Unaona nini kabla hujaomba? Mbili, mawazo yako yafanane na unachoomba, yasipingane. Mawazo yako yafanane na unachoomba na yasipingane. Sio unaomba nyumba, unaanza kuangalia mtaji ulionao, hata kununua kiwanja cha 200,000 huna. Mawazo ataanza kusema hapa bwana unamjaribu Mungu bure. 200,000 mtaji, unaweza kununua uwanja wa milioni 5. Si unaona kuna Hapo ukienda kuomba zero. Mawazo yako yasipingane na kile unachoomba, yasipingane kabisa. Na inakuwa rahisi kwa sababu si mwanzo umeshaona. Mbili, mawazo yako yasifanye nini? Yasipingane. Na hii yote itakusaidia kama unauelewa wa Mungu na neno lake. Kwa sababu Mungu hashindwi na jambo lolote. Kwani ni kwa nini tunamwomba Mungu? Mungu ni nani? Muulize jirani yako, Mungu ni nani? Ukiachana na tafsiri Mungu ni roho na nini, lakini Mungu ni yule asiyeshindwa na jambo lolote. Unaposema Mungu wa majeshi, Mungu wa Kristo Yesu, Muumba mbingu na nchi, Mwenyezi Mungu ni yule asiyeshindwa na jambo lolote. Ndio maana Yesu alipokuja mwenyewe akihubiri Injili anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yana. Kwa Mungu yeye anaishi, anatenda kazi katika kituo kinaitwa yasiyowezekana kwa wanadamu. Kumbe kama yeye anaweza yasiyowezekana kwa wanadamu, umepewa room tayari ya kwenda yasiyowezekana kwa hali ya kawaida yawezekane kupitia wewe unachomwomba. Na Mungu hadili na vitu vidogo vidogo hivi, anataka yale yasiyowezekana. Kwa ukiona kuna jambo lipo kubwa, usizimie moyo, ndio mahali pa kujitia nguvu tena, maana ndio Mungu anataka hayo. Kuna ambaye hajanielewa, naomba nirudie. Ukiona kuna jambo kubwa limekutokea, kwa akili yako unaona haiwezekani kabisa, inua akili yako sasa, lione kwenye neno kwamba Mungu unayekwenda kumwomba anaitwa Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, Mungu mwenye nguvu, yuko juu ya yote, vyote na wote, kwake yeye hili limewezekana. Ukilifyatua kwenye maombi lazima itokee. Sasa wengine unaenda kwenye maombi huku unapingana, hili tapata kweli milioni 200, naweza kununua gari kweli? Kule nyumbani hata baba yangu amekufa, hata baiskeli hajaacha. Ili niliacha nitakuwa namjaribu Mungu. Kuna kutumeahirisha maombi hata kabla hujaanza kuomba. Sasa hata ungeenda kwenye mikesha yote kwa hali hiyo, usitegemee chochote. Wewe kapiga usingizi tu. Kapiga usingizi, kama unangalia TV nenda kaangalie TV, utafute namna nyingine. Lakini kwa maana kanuni za maombi yanayojibiwa, lazima mawazo yako yasipingane na kile ulichokiona. Kwamba hapa nitapona, na Mungu kasema nitapona. Hapa lazima niolewe, Mungu kasema nitaolewa. Hapa lazima nizae, maana Mungu amesema hapata kuwa na tasa katika nchi yako. Hapa lazima nitajirike na nitafanya kazi, nitatajirika kwa kuwa Mungu amesema hapata kuwa na maskini katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mawazo yako yasipingane na kile. Ilikuwa point namba ngapi hiyo? Namba B, ambao uandike kwenye Wakorintho wa 13, ni wa pili sio wa tatu. Unajua vita ya rohoni iko kwenye nafsi. Unaposikia vita ya rohoni iko kwenye ulimwengu wa mawazo. Mtu anashinda hapa kwanza au anaanguka hapa kwanza. Na huko nakosema kuona manake ni hapa. Yaani vitu vyote viko hapa. Yaani adui anakurushia wazo tap. Ana akili ya ovyo yule, anakurushia wazo tap kwenye, unaanza kulichakata. Kulichakata. Yaani unaanguka kabla hujaenda kwenye kitendo. Unajua wewe maisha unayoishi magumu sana. Umesali sana, umetoa sana. Lakini naona wewe kama Mungu amekuacha. Unaona Mungu kweli anakuchekecha. Watoto wa mjini wanaanza kukuchekecha. Akisha kukuchekecha na kama huna neno anakupata kirahisi. Kwa lazima uweke neno la Mungu huku. Unafahamu Yesu aliendewa na huyu anaitwa Shetani. Akamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, na alimtegea wakati njaa imemuuma. Ile njaa kali kwenye ile funga, njaa imekaza. Unanielewa mpaka hapo? Ikikaza hiyo, ndugu zetu wala wanasema kazi ya saumu. Saumu, yani ile imekaza njaa. Akamwendea pale pale. Ikiwa ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Na adui niwaambie leo, hakuijii ukiwa hujafika siku 40. Wakati una changamoto nyingi kubwa, ndio hapo hapo anakujia. Wakati umefanikiwa sana, ndiye anakujia. Wakati pesa una shida nayo, ndio shule zinafungua sasa hivi ada. Umepata milioni 10, unataka kujitolea mfungu la Mungu, anakuambia unajua ada yenyewe ni milioni 12. Ukipunguza tena hapa, unaona anachokueleza hicho? Ukipunguza tena hapa deni hawatakukubali. Wewe utatubu tu. Siku 40 hizo. Saumu imekaza. Na mahali pa kumshinda adui ni hapo. Akisha Huwa hajaribu maeneo mengine, ama umefanikiwa ama unapita kipindi kigumu, ndiye anakujaga maeneo mawili. Ulikuwa unapita mahali ukashangaa kap, mambo yameanza kiungu zero. Anakwambia unajua wewe, hii hela fanyia biashara, usitoe sasa hivi, fanyia biashara upate, upeleke nyingi. So unaona hata pale kanisani kuna mahali ukipeleka nyingi pale ndio mambo yatakaa vizuri. Ujue ndio anaenda kukuzamisha. Lazima uzishinde hila za nani. Sasa ilikuwa ni eneo la B hapo. Nimesema mawazo yako yafanye nini? Yafanane na unacho. Hisia zako zikubaliane na tunda la Roho Mtakatifu, hisia zile. Ukisoma Galatia 5:22 anasema basi tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, kiasi. Hisia zako pia zifanye nini? Zikubaliane na hiyo. Kwa lugha nyepesi, usiende kuomba una huzuni. Hii ni D. Ondoa akiba mbaya ndani ya moyo. Ondoa akiba mbaya ndani ya nini? Ya moyo. Utasoma Wathesalonike wa kwanza 5:23, utasoma nyumbani. Wakorinto wa pili 7:1 na Wakolosai 3:1, hayo utasoma nyumbani. Ondoa akiba nini? Mbaya ndani ya moyo. Kwa mfano, usiende kuomba hujasamehe mtu aliyekukosa. Usiende kuomba una akiba mbaya. Akiba mbaya nini? Kuwaza kinyume na Mungu. Niwaambie kitu leo. Unajua dhambi ni nini? Dhambi ni mawazo unayowaza kinyume na neno la nani? La Mungu. Kinyume na kile Mungu anachosema. Sasa hayo mawazo ndiyo yanapelekea kitendo halisi kwa uhalisi mwilini. Lakini huwa nini? Ni mawazo. Kwa mimi naangaliaga wengine wanavyohukumu mwingine, yule jamaa, kumbe yeye ndiye ana dhambi. Dhambi ni mawazo wanaowaza watu kinyume na. Sasa unapoenda kuomba, ondoa akiba mbaya yoyote, ondoa. Kuna chuki, kuna hasira, ondoa. Sasa wengine anaenda kwenye maombi baada na hasira yake, anaenda kwenye maombi baada na mauchungu yake, na akimaliza maombi unashangaa ameanza kumrushia mtu message, yaisha ile mpaka utanielewa. Hivi jamani, tuongee ukweli kabisa hapo. Yaani ana uchungu na haijaisha. Haijaisha. Mimi mpaka tuelewane, haijaisha. Akiba mbaya. Umeona kwa nini tulikuwa tunakuwa na feri jamani? Una mauchungu na mahasira, hujasamehe, hujaachilia. Neno nasema achilieni nanyi mtaachilia, sameheni nanyi mta. Nimesema hapa nikasema Marko 11:24 asa nanyi msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno na mtu, ili na Baba yenu wa mbinguni awasamehe. Ina maana ukienda kusali, sala ni mkusanyiko wa maombi ya uponyaji, ya fedha, ya afya, inaitwa nini? Sala. Mkusanyiko wa nini? Wa maombi mbalimbali, mahitaji mbalimbali, inaitwa nini? Sala. Kwa mfano hapa tunachokwenda kufanya sasa hivi ni sala. Tutaombea maeneo mbalimbali, mkusanyiko wa mahitaji mbalimbali mnaoyaleta mbele za Mungu, inaitwa nini? Sala. Inaweza kuwepo afya, mwingine anahitaji mitaji, si ndio? Mwingine anahitaji kazi, mwingine anahitaji amani na furaha kwenye familia na kadhalika, inaitwa nini? Sala. Sasa mkisali, sameheni mkiwa na nini? Maana yake ondoa akiba mbaya, kumfikiria mwingine vibaya. Hivi ngoja nikuambie kitu kirahisi tu, kitu kinachopelekea umfikirie mwenzako vibaya. Kwa mfano, amepita mtu hapo sha, pengine hajakuona we, ghafla huyu siku hizi anadharau sana, kumbe mawazo yake kuna mahali akili imehama. Mawazo amefanya nini? We umeshaanza kusema siku hizi amedharau, tangu ameanza kupata pata viela, yani anadharau. Kumbe ile inaitwa akiba. Mwenzake amechelewa tu kurudi, masimu kibao. Angalia baba fulani, siku hizi sikuelewi. Akiba. Nimepiga simu haiti, siku hizi sikuelewi. Na akifika unaanza kukagua simu. Ni kwa sababu ya akiba. Mtoto unaishi naye, wa kike wa kiume, amechelewa tu, niambie ulikuwa wapi sasa. Sisemi ni vibaya kumfuatilia mtoto, lakini vingi ni akiba nini? Sasa bana anaanza kujiuliza, mama mbona ananihisia vitu ambavyo mimi hata sina? Unapanda vile vitu. Akiba nini? Kuna wengine hata anapohubiri hapa ana akiba mbaya. Hilo baba alikuwa anazungumzia mimi. Tutafika sasa. Mimi naamini katika roho wa Mungu kwamba Mungu akiamua kukutengeneza wewe atanipa neno.
Mbona mara nyingi hapa nimefundisha sasa, jamani, hili neno lilikuwa la kwangu, ni kama Baba ameniona, kwa sababu Mungu si ndiye anayechunguza. Lakini haya yote ni kwa sababu ya akiba. Sasa ondoa hizo akiba mbaya, ndio zinasababisha maombi yasifanye nini? Yasijibiwe. Kuwa na moyo safi, ule moyo safi, clean heart, yani moyo wako umwazi mwingine baya. Akipita hapo mama fulani labda ajisahau. Na lingine, akiba mbaya ina tabia kujihisi una makosa muda wote, hata kama biashara ijaenda vibaya vizuri, hapa kuna mtu amepita hapa, mchawi hapa, chawi hapa, nataka uwe Baba mbinguni katika jina Yesu. Sasa hivi wachawi wote waliotaka kuharibu amna mchawi, ni akiba tu. Kuna mtu mbaya, unaanza kuuliza watoto, nani kapita hapa leo kwenye biashara? Yule mama fulani yule mama kwanza sio mzuri. Inakuwa kama zamani Shinyanga alikuwa akionekana mama ana macho mekundu, mchawi. Mambo ni akiba nini? Ndio maana Yesu alisema sana hili jambo, akasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake atakuwa mazuri, na mti mbaya na matunda yake atakuwa nini? Mabaya. Kwa kuwa mti hujulikana kwa matunda yake. Sasa ukisha kuwa na hivyo vitu kwenye moyo, mimi nakwambia omba, funga kama Musa siku 40. Jiandae, watakuja kukubeba ukiwa maiti ulikwenda kufungia. Kabisa nakwambia wewe funga, lakini mimi nisikilize, mimi ni mwalimu wako. Neno nasema mwalimu wanafunzi hamzidi mwalimu wake. Mimi ni mwalimu wako na Mungu amenifundisha hivi vitu sana. Akiba. Sasa leo takasa moyo wako, sawa? Vitu vyote unaona vibaya viondoe. Unaishindaje hii akiba? Kwa kusoma neno, kujifunza. Unaona ya masomo nafundisha hapo, nasikiliza. Futa, futa. Unashangaa baadaye safi. Ubarikiwe na Mungu wa majeshi. Sasa haya yote niliyokueleza hapo ndiyo yanaleta majibu yasifanye nini? Na ukiyaondoa, ukiomba, ndiyo inasababisha maombi yakajibiwe. Kwa mfano, utasoma mwenyewe baadaye nyumbani, utakuta kuna neno linasema safisha kituo chako. Kituo ni moyo, sawa? Kumbukumbu sura 23:14. Angalia, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Ndiyo akiba mbaya hiyo. Yaani kituo ni moyo, ni akili, hisia, hiari na moyo wako. Ndio. Kwa kazi ya Mungu au malaika zake mara zote huwa wanazungukia mioyo ya wakamilifu, sawa? Anasema akiona kuna kitu kibaya anaondoka. Sasa malaika wanakuja wanataka kukuletea gari yako, mtaji wako. Unaona tunapopishanishwa, nisikilize vizuri. Malaika, Mungu ameomba, makuhani labda ameomba hapa, Baba mbinguni wahurumie kanisa lako, saidie yule dada, saidie yule binti, saidie ile familia. Anaamua sasa kwenda kuwaletea nini? Zile baraka. Anapokuja kwenye moyo wako anakuta umejaza akiba, malaika wanaondoka na baraka. Ni kitu kibaya sana rohoni. Kusafisha kituo chako. Mwambie tena jirani yako, safisha kituo chako. Kwenye Zaburi 24:7 anasema nifungulie mlango, nifungulie malango niingie. Mungu anataka aingie kwenye moyo, akujibu haja ndani ya moyo wako. Fungua mlango. Unafungueje mlango? Kwa kusafisha kituo chako. Bwana tupe kusafisha vituo leo, ili tunapokwenda kuomba kituo chako kimesafika, kituo chako kimetakasika. Jambo la pili, eneo la pili ambalo ni muhimu sana sasa, tambua majira na nyakati unazoishi. Hapo ndio wengi wanafeli. Tambua majira na nyakati unazoishi. Mfano, sikiliza vizuri. Je, ninapotaka kuomba maombi leo, hii majira inasapoti maombi au shukurani ninazotaka kuomba? Yaani majira, je, inasapoti? Yaani haya maombi ninapotaka nianze kuomba, majira yake ni ya leo, ya siku ya mwezi, inasapoti hiyo nini? Majira inasapoti hayo maombi. Nitakupa mifano yake. Nataka niombe maombi leo, huu mwezi, hii siku, hii wiki, huu mwezi. Je, hii majira ninayotaka kuomba inasapoti hayo maombi? Kwa sababu Mungu hufanya kazi kwenye majira na nini na nyakati. Yaani yale majibu atakayotuma malaika yanahusiana na majira. Je, hii majira nikiombe na sapoti? Umenielewa? Au B, ni majira sahihi ya kuomba hiki kitu? Yaani ni majira sahihi kuomba hiki kitu? Kwa mfano, huwezi ukaomba leo ndege au treni, utakuwa unajidanganya, si ndio? Yaani majira ina support. Ngoja nikupe mifano sasa. Mfano wake, natolea mfano huo, wewe utaenda zaidi. Yaani nina maana hii, huwezi kuomba mtoto wakati huna mume. Majira haisapoti hayo maombi yako. Huna mume, huwezi kusema Mungu nipe mtoto nizaa, utazaeje sasa wakati mume huna? Yaani najaribu kutolea mfano, maana yangu unapoomba angalia hiyo majira ina sapoti hayo maombi yako. Mfano wa pili, huwezi kuomba gari wakati hata mtaji huna, umeshindwa, majira haitasapoti. Kwa sababu ili upate gari, na Mungu hawezi kuleta gari kwa sababu kwanza huna mtaji. Gari inahitaji maintenance, inahitaji mafuta, utawekaje sasa mafuta? Utatengenezaje? Ndio maana Yakobo akasema mwaomba vibaya, ndio maana mjibiwe. Mwaomba Mungu, niko mbele zako, nipe gari, hata mtaji huna. Hiyo gari inahitaji matengenezo, inahitaji nishati. Ina maana majira haisapoti hayo maombi. Hata kama ni imani, jamani, imani nayo inahitaji sapotiwe na majira. Hapo sasa tunazungumza ufahamu. Unajua kuna imani bila ufahamu. Ndio zile tulikuwa tunaomba zamani, unaomba chochote. Yaani wewe una imani ambayo haina hata msingi wa nini? Wa neno. Lazima unachoomba kisapotiwe na nini? Na majira na nyakati. Nina mtaji, ninaweza kula vizuri, nikanywa vizuri, si ndio? Na naweza kuhudumia gari nikinunua. Kwa hiyo ninaweza kusema sasa Mungu naomba unipe gari, kwa sababu majira na kusapoti. Au huwezi kuomba kazi ya uhasibu wakati hauna taaluma ya uhasibu. Utachemka hata akikupa ile kazi. Na Mungu hawezi kukupa hiyo kazi kwa sababu huwezi kuifanya. Watakwambia bwana, kuna kazi ya uhasibu kwenye kampuni fulani. Wewe unaenda pale kufanya interview, eti una mafuta utafanya hiyo kazi. Jamani, ni sahihi? Majira haifanyi nini? Na ulichonacho akisapoti. Ila kwa sababu na taaluma nyingine, unaweza kuomba kazi kwa taaluma ambazo zinaendana. Hiyo Mungu atakupa. Nina maana hiyo, lazima tambua majira unaoomba. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 12:32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Kipengele chetu tunasema tambua majira na nyakati. Kwa hiyo lazima uwe na akili kabla hujaomba. Angalia, je, jambo hili nalotaka kuliombea, majira nilionayo na nyakati nazoishi nilizonazo zitasapoti haya maombi? Sasa acha kwamba kwa imani, majira na sapoti. Ukifanya hivyo ni zile imani za kilokole za kwamba Yesu alifunga siku 40 na mimi nafunga, Musa alifunga siku 40 na mimi nafunga. We ni Musa. Kila mmoja alipewa misheni yake. Mimi nilimwombea dada moja hapa, tunaye mpaka leo kanisani. Alifunga, alikuwa anakaribia 40, anataka mfikie Musa na Yesu. Anasema nilikuwa nasikia harufu ya mauti ya maiti kabisa, lakini alikuwa na kansa. Dakika hata 10 hazikuisha, futa kansa. Akasema ise, nimekumbe, yani akaona zile siku zote alifunga ni zilo. Dakika 10 hazikuisha, futa kansa, nenda kapime kule, hamna kitu. Kuna vitu vingine purpose walipewa wabeba maono kulingana na vision aliyopewa na Mungu. Usinukuru tu kwamba Yesu alisema mambo mengine hayatoki ila kwa kufunga, na ni sawa na kubaliana, lakini katika lipi? Kwa mission ipi? Kizazi kichane kimejengwa na ufahamu. Nguvu kubwa inayotuwezesha twende mbele tufanikiwe ni kitu kinaitwa nini? Ufahamu wa neno la Mungu. Ndio maana tumepewa kitu kinaitwa mlima wa ufahamu. Mlima ni mahali pa juu pa mambo mema yote au akili ya Mungu, na ni mahali pa akili za shetani. Unaitwa mlima. Kuna mlima wa giza. Mlima wa giza ni ufahamu au akili ya mambo ya giza yote, na mlima wa ufahamu ni mahali pa akili ya Mungu katika viwango vya yote vyote Na yote. Kwa sisi lazima tuje hapa. Ndio maana Isaya anasema pale 2, itakuwa siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utainuliwa, utawekwa juu kuliko vilima vyote, na mataifa atauendea makundi makundi, wakisema njooni twende nyumbani mwa Bwana, maana katika Sayuni, maana madhabahuni, maana Karmeli itatoka sheria. Sheria ni neno, sheria itatoka hukumu. Ndio maana njoo majibu tuhukumu maadui. Ukilala ni wewe. Katika Sayuni, katika madhabahu itatoka sheria, amri, matamko, sheria. Hapa ndio tunahukumu mambo mabaya, tunahukumu mizimu, tunahukumu mashetani, tunahukumu miungu rohoni inayoshambulia maisha yako. Kwa hawa wana wa Isakari walikuwa miongoni mwa familia yenye nini? Yenye akili. Nimefundisha sana leo asubuhi somo la akili. Yaani akili ni kitu, yaani kama huna akili inakuwa changamoto. Nikasema kuna akili ya kuomba, kuna akili ya kutunza uponyaji Mungu aliyokupa. Ukiponywa tunza uponyaji, si ndio? Kuna akili yake. Kuna akili ya kuishi na mume, kuna akili ya kuishi na mke, kuna akili ya kuishi na watoto wako, kuna akili ya kutajirika na kuna akili ya umaskini vile vile. Sasa umaskini ni akili. Hata ungepewa leo pesa zote unazotaka, huwezi kukaa nazo hata wiki tatu, miezi mitano, zimeshaisha zote. Ukishapata helo utaanza safari. Nairobi, nikaangalia Nairobi, Dubai, niangalie kulivyojengwa vizuri, Hong Kong, niangalie kule, nifike na Ulaya, niangalie nifike pale pale DC Washington, kwa sababu kichwa kibovu. Uliyepewa neema shika neno. Ndio maana Mungu anasema tazama, nitakupa akili katika mambo yote. Kuna akili ya ibada. Nimewaambia sana hapa asubuhi, kwa nini Mungu anasema ibada? Kwa nini Mungu anasema samehe waliokukosea? Fikiri ni Mungu. Kwa nini Mungu anasema achilia? Kwa nini Mungu anasema tanguliza haki yangu? Ile ni akili, sio vitu vya kulala kwamba nimeona. You have to think. Yaani lazima ufikiri. Umenielewa? Kwa nini Mungu anasema niende kwenye ibada? Kwa sababu ibada ni mahali ninapokutana na Mungu kumweleza haja yangu naye ananipa. Ni kama ofisini, ni ikulu. Ni mahali maamuzi na mashauri, mahakamani, mahali ambapo mashauri na maamuzi yanatolewa. Sasa kuji ibadani, huyo Mungu anayekufuata nyumbani, uliwahi kuona jaji anafuataga watu nyumbani? Hata mahakama yenyewe inayosema inatembea ile haifuati watu majumbani. Kuna mahali nakutana nao. Amena. Jambo la tatu, je, una upendo wa agape? Unapoanza maombi fanya katathmini. Una upendo wa agape ndani yako? Upendo wa agape si mnaujua? Ni upendo gani huo? Upendo wa agape ni upendo wa Mungu. Sasa wengi wakamilifu wanaomba lakini hawana nini? Hawana upendo. Sasa Mungu atajibuje? Utasoma Luka 10:27. Luka 10:27, Wakorinto wa kwanza 13:13. Sasa Wakorinto wa kwanza hapa Luka 10:23, Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nafsi yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, si ndio? Na mpende jirani yako kama rafiki yako. Sawa? Ukija Wakorinto wa kwanza 13:13 anasema sasa nadumu imani, tumaini, upendo. Katika haya matatu lililo kuu ni nini? Yaani upendo ndio kilanja. Lililo kuu ni sasa ukienda unaomba maombi, narudia kule tulikotoka, una chuki, una uadui, una fitina. Lazima upendo wa agape uje. Mungu anataka tufanye nini? Tujibiwe. Unajua haya maombi nayo ya kuomba hatuje hata. Ni hayo sio mambo mengi. Upendo. Hebu sema upendo. Anasema sasa nadumu imani, tumaini na upendo. Katika haya matatu lililo kuu ni na upendo ni amri. Amri manake hakuna discussion. Mungu ameshasema amri moja anawapa, penda ndia kumpenda. Maisha ya wokovu ni kukubali kubadilika. Pende kila unayemwona hapo, mpende. Amen. Utashangaa wewe kila unaomba utajibu. Alafu faida yake nyingine nini? Unajua siku moja nilikuwa naendesha gari, niko safarini, ikapita lori moja imeandika kule nyuma, dhamiri njema ipigwi. Dhamiri safi hai. Unajua kwa nini maadui wanatushambulia wakati mwingine? Kunakuwa na connection kwenye moyo wako na vitu vibaya. Ili adui akupate, Lazima akute kuna vitu vyake. Samueli alimtuma Sauli aende kuangamiza kule kwa Waamaleki, alibakisha vinono. Unakumbuka hiyo hadithi? Alibakisha nini? Vinono. Ye kaua ving'ombe vivyo konda konda, piga akachinja. Vimbuzi vivyo kichinja, piga. Vinono akaacha. Wengi tumeacha vinono. Yaani kuna kitu nasema hiki mimi sitakiacha, Mungu atanihurumiaga tu, hiki sitakiacha. Kuna vitu tumeviacha havijatoka. Sasa maadui wanapotafuta rohoni, wanaona pana vitu vyao, wanakupiga. La nne, maombi unaoomba, je, yana maslahi na ufalme wa Mungu? Au hayo maombi ni maono ya Mungu? Ikiwa maombi ni maono yako tu, Mungu hana maslahi yeyote, hayo maombi pia hayafanyi nini? Lazima maombi yawe na maono ya nani? Yawe na maslahi. Tofautisha kuokoka na kabla ya kuokoka na kuokoka. Ukishaokoka wewe ni mali ya nani? Na ulivyo navyo vyote ni mali ya nani? Anatakiwa Mungu awe ana benefit.